Mtazamaji wa Ayoma TV, katika tawi hili kuna mwenyekiti wa tawi ambaye anaitwa Lenatus Limo. Tumsikilize harakati, juhudi, lakini pia katika kutimiza hili ambalo amelitimiza leo. Juhudi zilianzia wapi? Safari ilianzia wapi? Mwenyekiti, habari yako?
Salama kabisa.
Tuelezee safari ya mpaka sasa hivi mmezindua tawi. Mikakati ilianzaje na ilikuwaje rahisi baadhi ya watu kukubali?
Ukicheki huku ni tofauti labda na mjini, ni kijijini kidogo. Shughuli ya kwanza ilikuwa ni kupata kwanza wanachama wa Yanga, tutengeneze group moja la WhatsApp tukae kule ndani. Tukaanza tukafika wanachama 10, 20, 30, 70 mpaka leo tuko 180. Tumetafutana pole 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 pole, lakini sio kwa haraka sana. Kwa sababu ukicheki nature ya huku watu sio hawaoneshi mapenzi yao sana direct, tofauti na mjini. Kwa hiyo ilikuwa shughuli kubwa kidogo. Mpaka tukafikia 180 ni kwa muda kidogo.
Mapendekezo ya kusema kwamba tuende na tawi tujichangishe mpaka ifike hatua hii tujenge tawi letu, ilikuwaje rahisi baadhi ya watu kukubali, lakini tunajua pia kuna changamoto?
Haikuwa kazi rahisi, maana ili uweze kuweka tawi kama hili, kitu chochote kile ni fedha, rasilimali fedha, mpaka umconvince mtu atoe fedha yake, akubali kutoa hela yake kwa ajili ya kuchangia labda tawi, kuendeleza tawi, sio kazi rahisi. Lakini pole pole tulikuwa tunaongea na wanachama, tunawaelewesha, tunawafuata, inafika hatua tunafanya ziara ya nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, ofisi ya mtu tunamfuata ofisini, tunajua ni mshabiki wa Yanga, tunataka tufanye kitu fulani, tunaomba tufanye jambo fulani, basi mpaka tukafikia hapo. Lakini tulikuwa tunajitoa sana, kujitoa mno.
Ilichukua muda gani mpaka sasa?
Ni miaka miwili mpaka leo, maana tulianza 2020 mpaka leo 2022 tumefikia hatua hii. Tuna miaka miwili.
Mmejisikiaje sasa baada ya afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli, mmempa mwaliko na yeye amekuja, ameitika wito kuja kuzindua tawi hili?
Kwa kweli mimi kumuona Bumbuli hapa Rombo nimesikia raha sana. Sikutegemea kwamba kuna siku nitamleta Bumbuli hapa Rombo. Hata watu wengine walikuwa tunawaambia kwamba Bumbuli anakuja hapa hawakuamini. Kwa kweli mimi kama mwenyekiti nasikia kwamba nimefanya kitu kimeonekana. Mpaka nimefikia hatua ya kuzindua tawi, Bumbuli amekanyaga hapa. Basi nasikia raha sana. Na wanachama wote wakati tumesikia, tumefarijika sana, tumefurahi sana.
Kesho mnacheza dhidi ya Coastal Union pale Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Vipi, mtaelekea kule?
Hapa tumeandaa gari sio chini ya tatu Costa. Sio chini ya tatu. Yaani kesho tunaondoka hapa gari tatu kwenda Arusha. Kuna mtu tumeshamtumia fedha kule atukatie tiketi mapema, maana tunajua uwanja utajaa mapema, tiketi tutakosa tiketi. Kwa baada ya zoezi hili hapa sasa hivi, baada ya kufunga kila kitu, tunaanza zoezi jingine la kujikusanya, kukusanya mashabiki tuelekee Arusha. Kisha 11 asubuhi. Kwa tunategemea saa 4 asubuhi tutakuwa tumeshafika Arusha, tunapumzika, tunaingia uwanjani na bendera yetu ya Rombo, tawi la Yanga Rombo itaonekana pale uwanjani kesho.
Vipi, kuna wakao kutetema kesho?
Kesho tunatetema, kesho tunatetema. Nje ya kutetema tunachukua ubingwa. Yule bwana wa kutetema ameshikwa hasira nyingi sana. Unajua kama mbogo akishajeruhiwa tunafahamu shughuli yake. Au mkute tembo, ukimkuta tembo aliyopotea njia au usimsalimie, kimbia mbali. Kwa hiyo yule bwana wa kutetema kwa kesho mapema sana utaona uwanja mzima, nchi nzima inatetema. Sio na wasiwasi kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana.